Karibu katika kipindi maalum kabisa ambacho naamini utabarikiwa na kupelekwa viwango vingine. Tweka mpaka kilindini. Luka sura ya 5 mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zenu, mvue samaki. Hiki ni kipindi maalum ambacho kinaletwa kwako na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Ezra Assumani, mhubiri wa kimataifa, muandaaji wa mikutano ya uongozi, Leadership Conference.
Yesu, wewe, hata dunia inikatae.
Ufunuo sura ya 12 mstari wake wa kwanza hadi 6. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamume, naye atakayechunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kinabii katika Agano Jipya. Biblia ina vitabu 5 vya manabii wakubwa na vitabu 17 vya manabii wadogo katika Agano la Kale. Katika Agano Jipya kuna kitabu kimoja cha kinabii, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Ufunuo sura ya kwanza ni mambo aliyoyaona Yohana. Ufunuo sura ya pili na ya tatu ni mambo yaliyopo, ni habari za kanisa. Na kuanzia Ufunuo sura ya 4 kuendelea mpaka 22 ni mambo yatakayokuwepo baada ya hayo. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo 12 ni mambo yatakayokuwepo baada ya hayo, ina maana ni mambo ambayo yanakuja. Sasa katika mambo yatakayokuja, nataka tujifunze kuhusu huyu mwanamke aliyevikwa jua na mwezi na nyota 12 katika kitabu cha Ufunuo. Mwanamke huyu ni nani? Kuna tafsiri mbalimbali kuhusiana na mwanamke huyu. Wengi utafsiri kwamba mwanamke huyu ni Bikira Maria, lakini sio kweli. Mwanamke huyu sio Bikira Maria kwa sababu tatu za kibiblia. Sababu ya kwanza, Bikira Maria wakati alizaa Yesu alikimbilia Misri, lakini mwanamke huyu wa Ufunuo yeye anakimbilia jangwani katika Ufunuo 12 mstari wake wa 6. Sababu ya pili, mtoto wakati alizaliwa alinyakuliwa kwa Mungu kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 12 mstari wa 5. Lakini mtoto Yesu alipozaliwa alikimbia na mama yake Misri. Sababu ya tatu ni ile ambayo nimemaliza kueleza kuhusu mgawanyiko wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo 12, mahali ambapo nataka kuzungumzia jioni ya leo, ni sehemu ya mambo yatakayokuwepo baada ya hayo. Ina maana baada ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo kuanzia sura ya 4 ya kitabu cha Ufunuo na kuendelea mpaka sura 22 ni mambo yatakayotokea baada ya hayo, yaani baada ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo kama sura ya 12 ilivyo miongoni mwa sura ya mambo yatakayotokea baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, basi haiwezekani mwanamke huyu wa Ufunuo awe Bikira Maria na yule mtoto haiwezekane awe ni Yesu. Maana Yesu tayari ameshazaliwa na tayari amekufa na kufufuka, na ndiye anayemuonyesha Yohana maono haya ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo mwanamke huyu sio Maria na mtoto yule sio Kristo. Sasa tutakwenda kuona mwanamke huyu ni nani, kwa sababu hawezi kuwa kanisa, maana tayari kanisa litakuwa limeshanyakuliwa tayari na kanisa liko mbinguni kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 4 na mstari wake wa kwanza inasema, kisha nikaona na tazama mbinguni, na maana Kwa sura ya 4 tayari kanisa liko mbinguni. Nasema baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku nami nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Kwa hiyo matukio ya Ufunuo sura ya 12 ni matukio ambayo yatatokea baada ya kanisa kunyakuliwa. Sasa mwanamke huyu ni nani? Mwanamke huyu ukisoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 na mstari wake wa kwanza inasema nini? Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 37 na mstari wake wa 9 inasema hivi: akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Amen. Mwanamke huyu kwa mujibu wa Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa kwanza, mwanamke huyu ni Israeli. Na kwa mujibu wa Mwanzo sura yake ya 37 mstari wake wa 9, mwanamke huyu ni Israeli. Yusufu aliota ndoto, akaona jua na mwezi na nyota 11 zinamwinamia. Akaambia baba yake ndoto hiyo. Baba yake akamkemea akasema, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia wewe? Yakobo kama mtu wa Mungu alijua tafsiri ya ndoto hiyo, yaani alifahamu yeye Yakobo ndiye jua, mama yaani mkewe ndiye mwezi, na ndugu zake 11 ndiyo nyota ikiongezwa na Yusufu. Kufuatana na tafsiri hiyo, tunajua kabisa mwanamke huyu wa Ufunuo 12 ni taifa la Israeli, na zile nyota 12 ni makabila 12 ya wana wa Israeli. Maana namba 12 katika Biblia ni namba ya Israeli. Kama vile namba 1 ni namba ya Mungu, tuna Mungu mmoja. Kama vile namba 2 ni namba ya ushahidi, ndio maana Mungu aliwatuma wawili wawili kama ushahidi. Agano la Kale na Agano Jipya, Adamu na Eva, Petro na Yohana, Paulo na Sila, Musa na Haruni, Eliya na Elisha. Namba 2 ni namba ya ushahidi. Namba 3 ni namba ya mbinguni. Biblia inasema wako watatu washuhudiao mbinguni: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Namba 4 ni namba ya dunia. Dunia ina pembe 4, na ndio maana kila kitu ambacho mwanadamu alikifanya hapa duniani alikiwekea pembe 4, maana ufahamu na akili ya mwanadamu mwisho wake ni kwenye pembe 4. Ndio maana utakuta kila kitu kina pembe 4, simu ina pembe 4, hela ina pembe 4, kitenge kina pembe 4, nyumba ina pembe 4, gari lina pembe 4, kila kitu kina pembe 4. Namba 5 ni namba ya huduma. Katika Agano la Kale tunaangalia vitabu vitano vya Musa, tunaangalia vitabu vitano vya manabii wakubwa, tunaangalia huduma tano. Anasema mmoja alifanya kwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, walimu na wachungaji, na mambo mengine yanayohusiana na namba 5 katika Biblia. Namba 6 namba ya mwanadamu, namba 7 namba ya ukamilifu, namba 8 ni namba ya kutokuwa na shukurani, namba 9 ni namba ya kujifungua, namba 10 namba ya kanisa, namba 12 ni namba ya Israeli. Mimi sizungumzia habari za namba, nazungumzia habari za mwanamke aliyevikwa jua, nyota 12 na mwezi. Taifa hili liko katika uasi mpaka sasa, tangu walimkataa Yesu na kusema asulubiwe, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Ndivyo ilivyotokea kwao. Kwa hiyo kanisa litakaponyakuliwa, ambao ni watu kutoka kila kabila, kila jamaa, kila lugha, katika Ufunuo sura yake ya 7 na mstari wake wa 9, neno la Mungu linasema, baada ya hayo nikaona, tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kila kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao. Taifa la Israeli parapanda itakapolia, kanisa litakaponyakuliwa, ambao ni watu kutoka kila lugha, kila rangi, kila taifa, kila jamaa. Kanisa watakaponyakuliwa au tutakaponyakuliwa, taifa la Israeli litabaki duniani kwa sababu ya kutokumwamini Yesu. Hivyo mpinga Kristo atatokea na kufanya agano nao la miaka 7. Atafanya agano hilo na taifa la Israeli na mataifa mengine ulimwenguni yatamuunga mkono. Danieli sura yake ya 9 na mstari wake wa 27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya zabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Amen. Katikati ya miaka hiyo, yaani miaka 3.5, atavunja agano lake na Israeli na mataifa. Katikati ya miaka hiyo, yaani miaka 3.5, atavunja agano lake na Israeli na mataifa. Ni hapo ataanza kulishambulia mara moja taifa la Israeli. Ufunuo sura yake ya 12 na mstari wake wa 2. Neno la Mungu linasema, naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Yohana aliona mwanamke ana mimba na uchungu wa kuzaa. Uchungu huo ni mateso ambayo mateso hayo ni mateso ambayo mwanamke huyu atayapitia, yani taifa la Israeli, mateso ambayo taifa hili litayapitia wakati wa ziki kuu. Mtoto aliyezaliwa katika Ufunuo sura 12 mstari wa 5 ni wale wa Israeli 144,000 watakaowekwa mihuri katikati ya ile miaka 7, yani miaka 3.5 itakapokuwa imefikia mwisho wake. Katika kitabu cha Isaya 66 mstari wake wa 6 mpaka 8, Biblia inasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara moja? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa mtoto wake. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Amen. Watakatifu walioshinda wamepewa ahadi ya kutawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Ufunuo sura yake ya 2 na mstari wake wa 26 hadi 27. Ndio maana tunaona katika Ufunuo sura yake ya 12 na mstari wake wa 5, tunaona yule mtoto atachunga mataifa, atatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Mstari huo wa 5 unasema mtoto yule alinyakuliwa hata kwa Mungu. Yani wale 144,000 watanyakuliwa mpaka mbinguni. Yohana aliwaona katika sura ya 14 ya Ufunuo, wako mbinguni kwenye kiti cha enzi, ule mlima Sayuni unaotajwa hapo katika sura ya 14 ni Sayuni wa mbinguni, yani ni Sayuni ya mbinguni. Yohana aliwaona wako mbele ya wale wazee 24 na mbele ya wenye uhai wanne, lakini wale 144,000 watakuwa ndio timu ya sifa na maabudu. Wataimba wimbo ambao hapana mtu mwingine atakayejifunza wimbo huo ila wale 144,000 tu. Hao ndio yule mtoto wa kiume aliyezaliwa katikati ya ziki kubwa. Amen. Kuna makundi mawili ambayo Yohana aliyaona kule mbinguni. Kundi la kwanza katika Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9 ni kundi la kanisa. Kundi la pili ni kundi la wale 144,000. Ndio maana Mungu alinyakua watu wawili ambao hawakuonja mauti katika Biblia. Mtu wa kwanza ni Eliya na mtu wa pili ni Enoch. Enoch anawakilisha kanisa. Kama vile Enoch alivyonyakuliwa kabla ya gharika, ndivyo kanisa litanyakuliwa kabla ya ziki kuu. Na kama vile Eliya alivyonyakuliwa baada ya gharika, ndivyo Israeli watanyakuliwa baada ya ziki kubwa. Mungu atamimina roho ya neema na kutubu kwa taifa hilo, maana baada ya kanisa kwenda juu, neema itafungwa kwa mataifa mengine yote, na neema hiyo itarudia tena taifa la Israeli. Warumi sura yake ya 11 mstari wake wa 25 hadi 27. Nitasoma katika jina la Yesu. Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasi yake. Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao. Amen.
Na kuangalia wewe, hata dunia inikatae,
Wasiliana na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Ezra Assumani kwa simu namba +255 78 20 78 009. Lakini pia mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Ezra Assumani anapatikana YouTube account jina Neema Ezra. Pia unaweza kumtumia sanduku la posta 78287 Dar es Salaam, Tanzania. Karibu ubarikiwe, nawe utakuwa mfano kwa mataifa yote.
Inikatae, nitabakia na wewe, tashikamana na wewe. Nilipokuwa katika njia zile za uharibifu, nilikuwa na rafiki wengi mno, wengi walinitia moyo, wakaniambia haya ndiyo maisha, sasa umefaulu. Kumbe ni upotevu, upotevu mtupu. Nilipoamua kumfuata Yesu, wote wameniacha, wote wamenikimbia, eti huyu kachanganyikiwa, eti kila siku kanisani, kila siku Biblia tu, kila siku milimani, nawaambia kachanganyikiwa. Kumbe kwako napata wokovu, uzima na amani bure. Yesu Yesu oh, nasema sitakuacha Baba, nakuangalia wewe, hata dunia inikatae, Baba, nitabakia na wewe, tabaki na wewe, tashikamana na wewe, nishike mkono nakuangalia Yesu, usiniache, hata dunia inikatae, sina pa kwenda, nitabakia na wewe, Baba, tashikamana na wewe. Walioshikamana na Yesu hakuna aliyejuta. Walioshikamana na wewe hakuna aliyejuta. Yakobo alimshika malaika kasema, sitakuacha, sikuachi malaika kama usiponibariki. Na mimi sitakuacha, tashikamana na wewe. Kwako Yesu nimeganda, sibanduki, nimefika. Heri kukaa uweponi mwako kuliko miaka elfu mbali na wewe. Yesu we, Yesu we, tashikamana na wewe. Oh, tashikamana na wewe. Ah, Baba, kwako niko salama, kwako nina uzima tele, kwako nina amani Baba, inikatae, Furaha ya moyo,
Nitabakia na wewe, Tashikamana nawe.
niende wapi tena? Hapa kwako nimeganda, kwako sibanduki,
Nakuangalia wewe, hata dunia inikatae,
Umekuwa mwema kwangu,